Lengo la kuwepo hapa kwa siku 3 lilikuwa ni kukumbushana majukumu ya tume katika uratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi. Baada ya uteuzi wenu, sasa mna wajibu wa kutekeleza kwa niaba ya tume. Katika mafunzo haya mmepitishwa katika maeneo mbalimbali ambayo sio mageni kwenu, lakini yapo maeneo mapya yaliyotokana na kuanzishwa kwa sheria mbili mpya: sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mnazopaswa kuzitekeleza. Mosi, kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo na makarani waongozaji wa wapiga kura. Mafunzo mtakayowapa yatawawezesha kusimamia zoezi la uchaguzi vituoni kwa weledi. Hivyo jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonyesha kwa vitendo yote yanayotakiwa kufanya, na mtatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku za masuala ya uchaguzi. Nahitimisha hotuba yangu ya kufunga mafunzo kwa kuwaasa mambo machache. Moja, kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Mbili, katoeni mafunzo kwa watendaji wa vituo vya kupiga kura kwa weledi. Tatu, kasimamieni rasilimali, vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. Nne, hakikini vifaa vya uchaguzi mara tu mnapovipokea na kutoa taarifa haraka kwa msimamizi wa uchaguzi iwapo kuna upungufu.
Kwa majina naitwa Uhuru Mwembe, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo. Tumewapitisha katika mchakato mzima wa kuanza kwanza na mambo muhimu yanayotakiwa kuzingatiwa, lakini pia tumewapitisha kwa masuala ya upigaji kura, uteuzi wa wagombea, kuhesabu kura, lakini pia tumewajisha fomu mbalimbali ambazo zitakuwepo wakati huo watu wa upigaji kura kwa ajili ya kutoa matokeo. Lakini pia tumewafundisha masuala ya matumizi ya fedha, lakini pia na kanuni za gharama za uchaguzi ambazo zinatolewa na msajili wa vyama vya siasa.
Kwa majina ninaitwa Violet Msonde, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Tunaamini kabisa kwamba kulingana na mafunzo tuliopata tumepata uwezo mkubwa, tutasimamia vizuri, lakini pia tutaenda kuyapeleka mafunzo haya kwa wenzetu.
Kwa majina mimi naitwa Isihaka Hussein Juma, ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Imetuonyesha na imetupa picha halisi namna ambavyo uchaguzi utakuwa wa wazi. Kwa hiyo uchaguzi huu utaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2024, tofauti na chaguzi nyingine ambazo zimepita huko nyuma. Kwa hiyo umeelezea vizuri, hata yule mtu ambaye hajajiandikisha hapa kuna fomu ambayo ataweza kuijaza ili aweze kupiga kura. Kwa hiyo imetusaidia sana sisi kujua ni namna gani tunavyoliendea zoezi la uchaguzi mkuu, namna ambavyo tume imejipanga na imejipambanua kwa kiasi kikubwa sana. Na bahati nzuri katika mchakato huu wa uchaguzi tuko na wenzetu ambao ni maafisa TEHAMA ambao wamebobea, ni wabobezi kabisa kwenye mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo pia wametupa uelewa wa namna ambavyo litakapojitokeza zoezi linalohitaji matumizi ya mifumo ya elektroniki. Kwa hiyo tumejifunza vyote kwa pamoja.